Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la Mheshimiwa Waziri Kivuli wa Utalii Mchungaji Msigwa. Kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, tumetoka kwenye watalii 1,100,000 mpaka 1,500,000. Watalii ni tofauti kabisa na mzigo wa mahindi, kwamba unaweza ukaamka asubuhi ukawa na tani 10, kesho ukaleta tani 100. Wanahitaji maandalizi makubwa. Ikitokea leo Tanzania ikapata watalii milioni 3, kwanza nafikiri takwimu wanazo, Tanzania kwa ujumla wake na hoteli zake zote hatujazidi vitanda 30,000. Sasa ikatokea leo tukapata watalii milioni 2 kwa mpigo, Tanzania nzima itajaa watalii na inawezekana hata sehemu ya kuwapeleka hakuna. Lakini tunahitaji miundombinu. Katika nchi nyingi ambazo unaona zinapata watalii wengi hakuna seasonal za utalii. Watalii wanafanya utalii mwaka mzima. Sisi katika kipindi kifupi cha mwaka tuna high season ambacho ndicho tunachopokea watalii 1,500,000. Tunafanya nini sasa hivi? Tunaimarisha miundombinu, tunafungua barabara zipitike mwaka mzima, tunaimarisha usafiri, tuwe na shirika ambalo linaweza likasafirisha watalii ndani, lakini tunaendelea kuyafikia masoko na kuhamasisha uwekezaji ili tuweze kuaccommodate idadi kubwa ya watalii ambao wanakuja nchini. Lakini nimhakikishie Mheshimiwa Msigwa kwamba idadi ya watalii wanaokuja sasa anaweza kuwa ni yule yule kutokana na experience aliyoipata Tanzania. Nafikiri unafahamu kauli yetu ya Tanzania Unforgettable. Kwa hiyo mtu anaweza kutamani kurudi, kurudi, kurudi mara 10, lakini tunaendelea kuyafikia masoko mengine nje. Na hivi sasa tunaendelea kufika Urusi, tunaenda China, tunaenda India, masoko ambayo hatukuweza kuyazoea awali. Kwa hiyo naamini kwa muda mfupi ujao utafikia watalii wengi ambao wanawataka Mheshimiwa Mbunge.